Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2025 kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita ndugu Hashim Lugome, ukiwa unang'aa, unawaka na unameremeta. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya manispaa ya Geita utakimbizwa umbali wa kilomita 110.5, utatembelea, kuzindua, kufungua, kuweka mawe ya msingi na kuona miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 145.8. Aidha, nakiri kupokea msafara mzima wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa ukiongozwa na ndugu Ismail Ali Ussi. Nakiri pia kwamba nitakesha na mwenge na kuukabidhi asubuhi ili kuruhusu itifaki ya mwenge iweze kuendelea. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ilitenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya Mtakuja katika mwaka wa fedha 2024/25. Mradi huu uliibuliwa kutokana na mahitaji makubwa ya wananchi wa mitaa sita ya kata ya Mtakuja wapatao 61,857 waliokuwa wakihudumiwa na zahanati ya Mtakuja katika mtaa wa Mpombo. Aidha, mradi huu ni mwendelezo wa utaratibu wa halmashauri wa kutenga fedha za mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya angalau kimoja kila mwaka. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo zimetumika kwa ujenzi wa jengo la maabara, jengo la upasuaji na wodi ya wazazi.
Leo hii hapa tulipo tulikuwa tuna zahanati yetu ya kisasa, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia kwa mapenzi aliyonayo kwa wananchi wa eneo Mtakuja akaona ipo haja ya kuboresha upya miundombinu ya sekta ya eneo hili, na ndiyo maana katika maelekezo ambayo ameyatoa kiongozi wetu kwa wakurugenzi wote waliopo nchini kuhakikisha wanatenga fedha maalumu kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya kimaendeleo ndani ya maeneo yao. Ndiyo maana mradi huu ambao tumekuja kuuona wa majengo haya ambayo matatu ni miongoni mwa miradi ambayo imetekelezwa vyema pamoja na manispaa yetu ya wilaya ya Geita chini ya mkurugenzi wetu wa manispaa. Naomba tumpigieni makofi mengi sana, kwamba Mwenge wa Uhuru ndiyo chombo pekee kwa nchi yetu ambacho ndicho kinaenda kuweka matumaini kwa wananchi, kinaenda kuweka upendo kwa wananchi, kinaenda kuweka heshima kwa wananchi. Na mimi nataka niwatoe hofu ndugu zangu wananchi, majengo haya ambayo tumeyaona leo hii kwa kweli muda sio mrefu yataenda kutoa huduma kwa mahitaji ya wananchi walio wengi. Ilikuwa tunapata usumbufu katika eneo hili, tunakosa huduma ya kujifungulia nzuri ya mama na mtoto, tunakosa huduma ya kuangalia mambo mbalimbali.